Mtazamaji wa channel yetu ya BUKOLITZ Media, tunaendelea kuhoji watu mbalimbali na mbele yangu yuko Bwana Askofu Mwana Mapinduzi. Hili jina sosi yake ni nini mheshimiwa?
Mwana Mapinduzi ni mwana mageuzi, haihusiani na Chama cha Mapinduzi hata kidogo, ni mwana mageuzi. Na mimi napenda mageuzi soka zamani, kwa sababu nchi inahitaji mageuzi. Mageuzi yakiwa imara sana, nchi itapata maendeleo, kwa sababu wanakuwa wanafanya kwa hofu wakiamini kwamba tutageuzwa. Lakini sasa nchi inavyokosa mageuzi, maana yake ni kwamba watawala wanafanya wanavyotaka wao. Ona nchi kama Marekani ambayo inaamini kwenye mageuzi, akitawala Republican anapambana afanye vizuri ili Democratic wasije wakachukua nafasi yake. Wakiingia Democratic wanafanya kazi kwa bidii ili Republican wasije. Kwa hiyo nchi inapata maendeleo. Kwetu hapa hatujawahi kufanikiwa kuwa na jambo kama hilo. Mimi naitwa Mwana Mapinduzi, mwana mageuzi. Ndio wale ambao wanasema tusimamie hayo mambo mpaka kwetu, CCM ipigwe chini, tupate Chadema au chama kingine cha upinzani, ili kwamba na wenyewe waonje maisha ya kuitwa wapinzani. Kwa hiyo mimi ni mwana mageuzi kifupi.
Naam, Mwana Mapinduzi, mwana mageuzi, Askofu Mwana Mapinduzi, mwana mageuzi. Umeweza kumsikia mheshimiwa, unagombea nafasi gani kwenye kanda hii ya Pwani?
Mimi kwenye kanda ya Pwani nagombea nafasi ya weka hazina. Weka hazina ni nafasi ambayo ni kama nafasi ya tatu. Ukitoa mwenyekiti wa kanda, makamu mwenyekiti wa kanda, nafuata mweka hazina. Kwa nafasi ya tatu, ukijumlisha pamoja na katibu wa kanda, hao ndio viongozi wakubwa wa kanda ambao wana nafasi ya kukaa kikao na kuchagua viongozi wenye viti na makatibu wa kamati mbalimbali na kuunda kanda, kama ilivyo mfumo wa chama chetu kwamba chama kimeshusha madaraka kikanda kati ya kanda zetu 10. Hasa kanda hii ni kanda ya Pwani ambayo kusema kweli ni kanda muhimu sana na ni kanda ambayo inaweza kuleta mageuzi hata kwenye kanda zingine. Kwa hiyo nimegombea nafasi hii nikiamini kwamba nafasi muhimu, kwa sababu chama chetu ni chama ambacho kinahitaji kuwezesha kiuchumi. Mwenyekiti hawezi kufanya kazi wala makamu kama hakuna gari, kama hakuna hela, hamna mafuta. Lakini nashika nafasi hii kama askofu kwanza kuleta uaminifu kwa watu. Watu waniamini. Hasa watu wasipomwamini mpaka askofu anaweza kuamini nani sasa mwingine. Lakini cha pili ni kumanage vitu, kuwa waaminifu kwa vitu vya chama. Kwa sababu kuweka hazina sio pesa pena, hazina za chama, mali za chama, magari ya chama, ofisi ya chama, vitu vya chama ni kuvitunza kwa ajili ya kusaidia chama kiende mbele. Na kazi kubwa iko mbele yetu. Kazi ya uchaguzi wa serikali za mtaa, kazi ya uchaguzi mwakani wa udiwani, ubunge pamoja na urais. Tunahitaji rasilimali fedha, rasilimali vitu vya kutosha kwa ajili ya mambo hayo. Sasa nahitaji mtu ambaye ni mtu mwenye nguvu kweli kweli kama mimi. Nafasi hiyo mimi natoshea kabisa na naweza kufanya kazi vizuri sana. Yeah.
Asante mheshimiwa Mwana Mapinduzi. Tumeona kuna baadhi ya wanachama au wagombea ambao hawajaweza kufika kwenye mkutano, kwenye ukumbi huo wa mkutano leo, ikiwepo bwana Boniface Jacob. Na wewe siku ile ya maandamano ulikuwa uko naye bega kwa bega. Unasema, unalizungumziaje kuhusu hili la kutokufika katika ukumbi wa mkutano akiwa yuko lock up?
Kwanza ni bahati mbaya sana ambayo mimi singependa sana itokee. Na matokeo ya nafasi yake yatakuwa na maswali mengi sana. Akishindwa itasema kwa sababu hayupo, yuko gerezani. Akishinda sababu itasema ameshinda kwa kula za huruma. Kwa hiyo kushinda kushindwa kwake kumekaa vibaya sana, hasa kwa wagombea wenzake. Alipaswa kuwepo. Ushindani uwe sawa, kila mtu aombe kula kwa watu, afanye kampeni vizuri. Sasa bahati mbaya sasa yuko ndani, kama mnavyofahamu sisi wapiganaji, haya mambo ya polisi, mambo ya gerezani, mambo ya kawaida. Mimi naweza kusema kwanza nimpe pole kwa aliyompata haya, lakini nimpongeze pia kwamba wapiganaji wengi huwezi kuogopa magereza au polisi, ni maisha ya kawaida kabisa. Ukiamua kuwa mwanaharakati umechagua pia kuwa selo, kuwa jela, kuwa polisi. Kwa hiyo uchaguzi wa leo umepata doa kwa sababu ya hilo, ya mwenzetu mmoja ambaye ni mpiganaji mwenzetu, ni mwanachadema mwenzetu, mwanaharakati mwenzetu, hana ubaya na sisi. Sasa yaliyotokea haya ni mambo pengine serikali wanamwogopa, au pengine wanajua kabisa kwamba huyu akiwa huru kuna baadhi ya mambo ya si atayafichua. Lakini ni waombe tu wapiga kura wasimame kwenye haki. Sisemi kwamba nampigia kampeni, lakini kiukweli ni kwamba waangalie mtu anayegombea na huyu, waone nani ambaye anafaa kuiongoza kanda hii.
Na kwa mazingira tulionayo haya. Kwa hiyo kwa ujumla niseme tu wazi kwamba uchaguzi wa leo unaweza kuwa na kadoa kidogo kama nilivyosema. Atakayeshinda kama atakuwa ni nje, watu watasema kwamba ameshinda kwa sababu mwenzake hayupo. Unaelewa? Na akishinda Boni akiwa ndani atasema ameshinda kwa sababu watu wamempigia kura za huruma tu, lakini kama angekuwepo labda asingeshinda. So kwa hiyo tunamwombea kwa Mungu. Wamesema Jumatatu kesi itatajwa tena. Tunamwombea kwa Mungu apate dhamana, atoke aje ashuhudie yale ambayo aliyatamani kuyaona. Lakini mimi naamini kwamba bado ana nafasi kubwa kwa jamii. Akishinda na nafasi, na hata akishindwa na nafasi bado kubwa sana. Hiyo ni mtu potential.
Sawa, bwana Askofu Mapinduzi, kibusara endapo wanachama wa Chama cha Demokrasia au viongozi wa kanda ya Pwani wakamchagua bwana Boniface Jacob, alafu ile kesi ikaenda akahukumiwa kwamba akawa amehukumiwa jela, itakuwaje endapo mtakuwa na mwenyekiti ambaye ni mfungwa na akawa ashachaguliwa?
Utaratibu wa chama uko vizuri sana na umeweka bayana ndani ya katiba yenyewe. Sasa hivi sio mfungwa, sasa hivi ni mtuhumiwa. Ndio maana bado ana nafasi ya kuendelea jina lake kuendelea kugombea. Ikitokea amefungwa, hajafungwa na Chadema, hajafungwa na wanachama, amefungwa na adui yetu. Utaratibu wa chama mzuri sana. Anaweza akawepo kaimu wake. Ndio maana kuna maana ya makamu. Makamu akafanya kazi yake vizuri, labda aseme afungwe jela maisha, lakini makamu anaweza kufanya vizuri sana. Once chama kishachagua viongozi, akiondoka kiongozi mkuu anayefuata anachukua nafasi yake. Tuna kumbukumbu nzuri sana juu ya habari ya uchaguzi uliopita alivyogombea Mheshimiwa Sumaye na Mheshimiwa Baraka Mwago. Alivyoshinda Mheshimiwa Sumaye akapigwa kura za hapana, Baraka Mwago akachukua nafasi yake, ameishikia nafasi hiyo mpaka miaka 5 imeisha. Lakini pia unakumbuka vizuri uchaguzi wa kule kanda ya Serengeti. Kanda ile yenye mikoa mitatu, Simiyu, Shinyanga pamoja na Mara. Alikuwa Esther Matiko alikuwa mwenyekiti wa kanda. Alipoingia bungeni kwa viti maalum akafukuzwa wanachama. Alikuwa na makamu wake anaitwa Gimbi Doto Masaba. Gimbi Doto Masaba akachukua nafasi yake kama makamu, akashikilia kama kaimu, amekaimu mpaka amemaliza. Unafahamu hata Bawacha yenyewe alipohama Halima Mdee. Kwa hiyo sio swala tu la jela, ni swala la mtu kuhama chama, ni swala la mtu kufa, ni swala la mtu kataliwa, bado nafasi yake inaweza kushikwa na makamu wake. Ndio maana nafasi hiyo haiachiwi kuwa peke yake mwenyekiti kama ngazi nyingine. Lazima awepo mwenyekiti na makamu wake. Mwenyekiti asipokuwepo, makamu wake anachukua nafasi yake vizuri kabisa na anaweza kuiendesha akafika mpaka mwisho wa kipindi chao cha uongozi. Yeah.
Sawa mheshimiwa, wewe ni mwanasiasa na unagombea nafasi hiyo ya uweka hazina. Katika masuala, katika nafasi ya mwenyekiti wa chama wako wagombea wawili. Wewe unadhani hapa ni yupi unaweza kumpigia kampeni na kuondoka naye kwenye ushindi wako?
Mwenyekiti wa chama wa kanda, hilo sio muda wake sasa hivi. Kwanza mimi ni mgombea, lakini cha pili mimi sio mpiga kura. Lakini mimi ni muumini mzuri sana wa haki. Tuachie wanachama waamue. Wanachama nafikiri wanamfahamu mmoja vizuri sana, na kwa sababu wamepewa pia muda wa kutosha, wamepita, wameomba kula, wamejinadi, wameeleza sera zao. Wanachama wameona nani ambaye sera zake zinaweza kusaidia kufika mbali.
Lakini mheshimiwa Boni hayupo,
Alikuwa na timu kubwa sana ya kampeni
ambayo wewe haumo.
ambao kumbukumbu yake nzuri ni kwamba jana walikuwa na place mahali wakaeleza barua yake kutoka gerezani, akaeleza matakwa yake, sera zake na matamanio yake. Kwa barua yake ile inatosha kabisa kujua kwamba tayari ni kampeni tosha kwa watu wakisikia tu ile wanaweza kuelewa kwamba alikuwa anania nini. Kwa hiyo ukiangalia place ya jana ukamsikiza na Mheshimiwa Lyenda, wanachama nafasi nzuri ya kuchagua nani anafaa kwenye kanda hii, kanda muhimu sana yenye mikoa nadhani kama minne. Dar es Salaam mikoa mitatu na mkoa wa Pwani pia. Kwa hiyo mimi nawaachia nafasi hiyo wanachama wachague wao. Sitaki kuingilia kati kwa sababu bado uchaguzi bado. Watakayempata huyo ndiye anatufaa sisi. Hatuna shida kabisa sisi wanapwani kuongozwa na mmojawapo kati ya hawa wawili.
Asante, nikutakie majukumu mema mwana mapinduzi. Nakutakia uchaguzi mwema na kila laheri katika ushindi wako.
Asante. Huyo ni Askofu Mwana Mapinduzi na umeweza kumsikia hapo, anakuambia yeye anatosha kuaminika kutunza fedha na mali za chama. Asante sana.